Kuna watu walimpenda Mungu na baada ya mateso yaliyokupata ama changamoto za maisha ukajikuta umekuwa mbali na Mungu. Mungu anakutaka umrudie yeye. Na kuna watu ambao ni wagonjwa, ambao asilimia kubwa wamelogwa, wengine wamenenewa maneno mabaya, lakini na wengine pia kwa namna moja au nyingine waliwaloga watu wengine, waliwaumiza watu wengine, lakini baadaye wakaona kwa nini wasimkimbilie Mungu. Watu wa namna hiyo ambao Mungu anataka wafungue, maana zile roho bado zina uhalali, kwa sababu waliloga watoto wa wengine. Hata kama sasa wamekimbilia kanisani, lakini bado rehema za Mungu hazijapita, kwa kuwa zile roho bado zina mashtaka. Ndio maana bado unapambana na vile vitu vigumu. Toba umeshatubu, lakini unaona bado mambo ni magumu. Nataka niseme moja, kama ulitumikishwa duniani kama agenti kwa kujua au kutokujua, uliwatakia watoto wa wengine mabaya na mabaya yakawa yanatokea, wewe ukawa unafurahia. Sasa hivi unaona mambo kama yamegeuka, wewe sasa unapata mapigo, mateso. Tafadhali unahitaji uje hapa niombe pamoja na wewe sala ya toba kabla sijaanza kuombea wagonjwa. Na wewe ambaye ni mara yako ya kwanza hujawahi kuokoka, hata kama ni Mkristo yamkini ama unamwamini Mungu lakini hujaokoka, ndio nitakuita hapa uje uokoke. Mungu alikufa msalabani kwa ajili ya kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kwa hiyo maisha ya kwanza Mungu anaunganishwa na roho yako kwanza, ndipo kunakuwa hakuna kizuizi baada ya kuja kuomba kwa ajili ya kuponywa na kwa ajili ya kufunguliwa baraka zako. Na kwa sababu hiyo basi ndio maana nimefundisha kwa kifupi na muda wetu unatosha ili tufanye huduma zote kwa utukufu wa Mungu. Kuna watu wametoka mbali. Kuna watu nasikia wametoka Kongo wako mahali hapa. Kuna mchungaji kama nilivyomtaja hapa ametokea Uganda, amekuja kwenye huduma yetu mara kadhaa. Kwa hiyo ninaamini kuna wengine nao wametoka nje ya mikoa ya Singida. Kwa hiyo tunahitaji Mungu atuhudumie kwa upana wake kama alivyonipa ratiba yake. Kwa hiyo ndio maana nasema roho yako ni ya thamani sana. Uhusiano wako na Mungu, Mungu anautafuta, ndio maana alikufa pale msalabani miaka 2000 na kitu iliyopita. Kwa hiyo wakati naabudu, tafadhali njoo uokoke kama hujaokoka, au ulirudi nyuma, tafadhali njoo uje umrudie Kristo. Na wala sio aibu kama watu wanaenda kwa waganga usiku na waoni aibu. Wewe je, unakuja kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, unamuonea nani aibu? Karibu.
Twakuinua, twakuinua, unastahili kuinuliwa Yesu, unastahili Baba, haleluya. Twakuinua, twakuinua Bwana, unastahili sifa zote Baba.
Sema Bwana Yesu. Sema kutoka moyoni mwako, sema Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, nami nataka niwe salama siku zote. Maisha yangu na yakabidhi kwako, maana umesema kila ajaye kwako sitamtupa nje. Ninaomba unipokee Bwana Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kutoka sasa. Namkataa shetani na mambo yake. Nisamehe dhambi zangu Yesu, nioshe kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani. Asante kwa kunisikia, na uliandike jina langu sasa katika kitabu chako cha uzima, na ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante kwa kunisamehe dhambi zangu. Sasa nimeokoka, mimi ni mali yako, katika jina la Yesu Kristo. Shangilia Yesu kwa makofi. Tayari umeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa moyo wako, kwa sababu umemkiri kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Umeokoka. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hata wakati naomba, nataka nikwambie hakutakuwepo na kizuizi kwako. Wale ambao wana mateso sugu. Mateso sugu maana yake umekwenda hospitali zetu, madaktari wetu wametushughulikia miili yetu, ambao wameisomea miili yetu, lakini unakuta mateso bado yanaendelea. Hayo ndiyo mateso sugu. Umekula dawa mpaka umebadilishiwa na madaktari, kwa sababu ili maana kama inataka kugeuka kuwa sumu ndani ya mwili, madaktari wanakubadilishia hivi dawa, lakini bado naona bado ni mateso. Hayo ni mateso sugu. Na pia nitaomba na wagonjwa na wale ambao wanashindwa kutembea na wale ambao mauti zinawafuatilia, nitaanza kuomba juu yao. Kwa hiyo kama una shida ya namna hiyo, pia utasogea taratibu. Na kama mwili wako wote ndio na mateso, unaweza ukashika kifua chako. Kama mwili wako wote ndio na mateso, unaweza ukashika kifua chako. Kama umemwakilisha ndugu yako ambaye amelala kitandani hawezi, unaweza ukashika picha yake. Lakini kama sehemu ya mwili wako iwe ni kiungo fulani ambacho hakifanyi kazi vizuri na unaweza kukifikia, unaweza ukakigusa tu kama ishara. Biblia inasema ishara hizi zitafuatana na wao waaminio. Mungu anaangalia moyo wako kwamba unamwamini mhubiri ama unamwamini yeye Mungu kupitia mhubiri. Kama unamwamini Yesu ama Mungu ambaye naongea ndani yangu na kunielekeza, basi Mungu huyu atakugusa. Mungu huyu atakugusa. Kumbuka anayeponya ni Mungu. Kumbuka kabla mimi na wewe hatujazaliwa kuwepo, hata hatujajua kama tutakuwepo, yeye alikuwepo. Kumbuka hakuna mtu aliyemjua Mungu, ndio alijifunua kwa wanadamu tukamjua. Kwa hiyo tunapokwenda kuomba, ndio maana kuna watumishi mbalimbali ambao wamevaa t-shirt nyeupe watatuhudumia, wengine wamesimama nyuma huko kwa ajili ya kuangalia ulinzi. Kwa hiyo moyo wako mwangalie Mungu. Saa hii ni saa ya Mungu na roho zetu, maana neno lake ameshalisema. Leo ni ufunguzi, amesema kile kipande ambacho alitaka kusema. Kwa hiyo tafadhali, napokwenda kuomba na mateso sugu, hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Kuna watu walikufa kibinadamu kama kina Lazaro, lakini siku ya nne Yesu alikwenda kumfufua Lazaro. Kuna watu walikufa kiroho, hawana tena thamani. Mungu ataanza kuwafufua upya. Maana Mungu alimwambia Gideon, mimi ni tofauti ya wewe kuwa na nguvu ni kwa sababu mimi nitakwenda pamoja na wewe. Mungu akishuka, tofauti yako inatokea. Tuko tayari? Tuko tayari Mungu akuguse? Tuko tayari Mungu wa matendo afanye? Na anapofanya ujue ni yeye, sio mtu. Mimi ni chombo chake tu. Mimi ni chombo chake tu. Mimi ni chombo chake tu. Moyo wako mwangalie Mungu kama mimi ninavyomwangalia. Kuna watu waliokata tamaa. Kuna watu waliokata tamaa. Na wengine wamekata tamaa kwa sababu wamehangaika na maisha yamewashinda. Lakini leo wako mahali hapa. Kuna watu wamekata tamaa na magonjwa.
Umehudumia ndugu yako, umehangaika, ni kama umefilisika, lakini bado mgonjwa yuko kitandani. Bwana anaambia leo atapita kwenda kumgusa wakati ukiwa hapa. Na wengine tutakapoomba mahali hapa, baada ya kumaliza nikisema amen, utatoka kabla hujaanza kupanda magari kwenda nyumbani, utapiga simu, mwambie nimetoka kwenye maombi, hebu niambie mhubiri amesema ulikuwa unafunguliwa. Utaona mambo ya ajabu, na kesho utaanza kuona watu wanavyoshuhudia. Maana mbingu naona imefunguka kwa ajili ya Mungu kugusa watu hapa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe uliyeziumba mbingu na nchi, wewe uliye mfalme wa wafalme, angalia kuna watu ambao wana mateso sugu wako mahali hapa Bwana, watu waliokuwa muda mrefu, watu walioteswa na nguvu za giza. Umesema asilimia kubwa watu wamelogwa, na nataka kusema katika jina la Yesu Kristo, kila nguvu yoyote ambayo imeharibu watu hawa, roho ya uchawi, nasema na roho ya uchawi, yes, roho ya uchawi, nasema na roho ya uchawi, nasema na nguvu za giza zinazowapiga watu kichawi, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninaharibu kila mateso, roho ya mateso, roho ya mateso, roho ya mateso kwenye familia, roho ya mateso, roho ya mateso kwenye viungo vyako, roho ya mateso iliyoshika kiuno chako, roho ya mateso iliyoshika mfupa wa kiungo chako, kwa jina la Yesu Kristo, achilia watu hawa, achilia watu hawa. Roho ya mauti, roho ya mauti, na kukemea roho ya mauti. Mauti ondoka ndani ya watu hawa. Yes, roho ya mauti ondoka ndani ya watu hawa. Roho ya mauti inayokufuatilia, inayokufanya na kuwa mgonjwa usiku kucha. Roho ya mauti, roho ya magonjwa, kwa jina la Yesu. Yes, shika hawa watu, kamata hawa watu in the mighty name of Jesus. Nguvu za magonjwa, nguvu za magonjwa, nguvu za magonjwa, nguvu za mateso, kamata huyo mtu in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Achilia watu hawa, achilia watu hawa, achilia watu hawa, achilia migongo yao. Kuna mtu ana uvimbe kwenye sehemu ya tumbo, mtu ana uvimbe kwenye sehemu ya tumbo, na kemea huo uvimbe, roho ya uvimbe, roho ya uvimbe, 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 roho ya uvimbe, in the mighty name of Jesus. Na kemea huo uvimbe, na kemea huo uvimbe, na kemea huo uvimbe kwenye kizazi chako, kwenye tumbo lako, kwenye paja lako, in the mighty name of Jesus. Yes, yes. Wengine unaweza ukapandisha huku juu, wengine wakakaa hapo. Kwa jina la Yesu. Uwezo wa Bwana umeshuka mahali hapa. Kila aliye na mateso, kila aliye na mateso, roho ya mateso, roho ya mateso ya kichawi, roho ya mateso ya mauti, roho ya mateso, in the mighty name of Jesus. Kila nguvu, high blood pressure, kuna high blood pressure, pressure inayokusumbua, pressure, roho ya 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 pressure. Kuna mtu ana kisukari na pressure, kuna mtu anasumbuliwa na kisukari na pressure. Kwa jina la Yesu, na kemea hiyo roho. Yes, na kemea hiyo roho kwa jina la Yesu. Majini, ninyi majini mlioshika mji huu, ninyi majini mlioshika watu hawa, ninyi majini, kwa jina la Yesu, achilia watu hawa, achilia watu hawa, achilia watu hawa kwa jina la Yesu. Mateso ya magonjwa, mateso ya magonjwa, kamata huyo anakimbia, kamata huyo, kimbia huyo mtu anakamata huko asiende, kwa jina la Yesu. Jesus. Kila waliosambaratishwa kwenye familia zao, kuna watu wamelogwa kwenye familia zao. Nasema hivi, rejesha. Shetani achilia watu, shetani achilia watu. Nimepewa uwezo na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Kamata huyo, kamata huyo kwa jina la Yesu. Jesus. Kila aliye na mateso Nataka niseme, wacha kuzubaa, angalia mateso ulionayo wewe. Kila mateso. Kuna mtu hapa ni kipofu na alikuwa anaona. Naona watu wawili macho yao hayaoni, lakini walikuwa wanaona. Walikuwa wanaona na sasa hawaoni, macho yao yaoni. Bwana ananiambia kuna watu waliwafanyia watu wengine mabaya. Kuna mtu alikwenda kukufanyia vitu vibaya kwa njia ya nguvu ya giza. Kuna watu wawili hawaoni macho yao kutoka sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo. Baba, naomba ikiwapo hao watu wamekosea, naomba warehemu. Ikiwapo watu wamekosea, naomba warehemu. Na kutoka sasa kwa jina la Yesu Kristo, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu kwenye macho yao, wafunguliwe macho yao. Naachilia muujiza kwenye macho, macho yako yafunguke. Wewe sio kipofu tena. Funguka, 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 funguka macho kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Kuna mtu ana shida ya mgongo. Kuna mtu ana shida ya mgongo. Kuna mtu ana shida kwenye mgongo wake. Mungu anaponya huo mgongo. Ninapotamka tu nguvu ya Mungu inakuwepo hapo. Unafunguliwa huo mgongo wako kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Yes. Yes. Ninaona mtu ana shida ya uvimbe kwenye tumbo. Na madaktari wanakuambia uvimbe wako una sentimita kadhaa. Kwa jina la Yesu, Bwana anakugusa hapo ulipo. Mungu mwenyewe anakugusa hapo ulipo. Wewe uvimbe yeyuka. Uvimbe yeyuka. Toeka, achilia watu hao. Yes. Toeka, achilia watu hao. Yes. Toeka, achilia watu hao kwa jina la Yesu. Mungu amekuja kukomboa watu. Uvimbe yeyuka katika jina la kansa, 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 kansa. Ewe saratani, ewe saratani ya kizazi, ewe saratani ya titi, ewe shingo, kwa jina la Yesu nakemea hiyo saratani. Nakemea hiyo saratani. Nakemea hiyo saratani. In the mighty name of Jesus. Yes. Yes. Kila aliye na tatizo linaondoka. Na hao wanapandishwa, wanapopandishwa hapa, ungu zile zinaondoka, zile nguvu zinaondoka, wanafunguka, wanafunguliwa wote, wanafunguliwa wote, wanafunguliwa wote. Hakuna mateso tena, hakuna vifungo tena, hakuna vifungo tena. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, hakuna vifungo kwa jina la Yesu. Na kufungua kila, kuna mtu anaumwa na kichwa ambacho hakitulii. Kichwa chako, kichwa chako, ninaposhika kichwa unafunguliwa sasa, na kutenga nayo mateso ya kichwa chako, na kutenga na maumivu ya kwenye shingo, na kutenga nayo maumivu ya kwenye shingo na kwenye kichwa kwa jina la Yesu. Ninaamuru shingo yako iwe na uzima, naamuru shingo yako ifunguliwe, ninaamuru macho yako yapate kuona katika jina la Yesu. Jesus, Jesus. Kuna watu waliolaaniwa. Nisikilize mkutano. Kuna baadhi ya watu waliolaaniwa njia zao. Ulikuwa unafanya kazi yako na unajipatia kipato chako, lakini leo umekuwa maskini. Bwana anaambia tamka baraka juu ya watu hawa. Wewe uliolaaniwa, kutoka sasa kwa jina la Yesu Kristo hautalaaniwa tena. Ninatamka baraka kwako. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 18, Biblia inasema kuanzia mstari wa 18 na 19, Mungu ametupa mamlaka. Lolote utakalofunga mbinguni litafungwa na duniani, lolote utakalofungua duniani litafunguliwa na mbingu. Bwana amenipa mamlaka kwa jina la Yesu. Nafungua baraka zako, nafungua pesa zako, nafungua heshima yako, nafungua kibali chako, nafungua ofisi yako, nafungua kazi yako kwa jina la Yesu. Natamka ukafanikiwe, natamka maisha yako yabadilishwe, natamka ukaendelee, natamka uzao wako ukatokee kwa jina la Yesu. Walizuia uzao wako, walizuia maendeleo yako, natamka uzao wako ukafunguliwe. Nasema uzao wako ukafunguliwe, nasema uzao wako ukafunguliwe. Natamka baraka kwenye maisha yako, natamka baraka kwenye mji wako. Ulikuwa huwezi kupata pesa, nenda ukapate pesa, nenda ukapate pesa, nenda ukafunguliwe njia na Mungu aliye hai kwa jina la Yesu.
Achilia watu hawa. Laana za kichawi, laana za kiganga, achilia watu hawa kwa jina la Yesu. Roho ya ulemavu, roho ya kupooza, roho ya ulemavu, roho ya mapoza, ninakuamuru achilia miili ya watu hawa. Naita damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Naita damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Naachilia uzima kwenye viungo vyako. Natamka uzima kwenye viungo vyako. Wewe si mlemavu tena. Na kufungua miguu yako, nafungua vifundo vya miguu yako, nafungua vifungo vyako, nafungua vifungo vyako katika jina la Yesu. Jesus, Jesus, Jesus. Kila aliyelala kitandani, wanaonifuatilia, waliolala vitandani ama mahospitalini na hawajui wafanye nini, ninaona mauti imekuzunguka kwenye kitanda chako. Ninaamuru kutoka sasa, Yesu Kristo aliyeshinda mauti na kuzimu, ninaamuru kutoka sasa hiyo mauti iondoke kwenye kitanda chako, hiyo mauti iondoke kwenye viungo vyako, hiyo mauti iondoke kwenye macho yako, hiyo mauti iondoke katika jina la Yesu. Natamka uzima kwenye mifupa yako, kwenye mishipa yako, kwenye kipaji cha uso wako, hiyo mauti iondoke kwa jina la Yesu Kristo. Natamka utajiri na heshima, natamka utajiri na heshima, natamka kibali, natamka siku nyingi za kuishi kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi wewe. Mpe Yesu makofi wewe. Natamka muwe huru kutoka leo kwa jina la Yesu. Uko huru. Uko huru. Uko huru. Uko huru. Uko huru. Thank you Jesus. Uko huru. You are free. You are free. You are free. You are free in the mighty name of Jesus. Uko huru katika jina la Yesu. Uko huru. Uko huru. Uko huru kwa jina la Yesu. Amen. Uko huru. Amen. Pe Yesu makofi. Unaweza kurudi taratibu kwenye kiti. Unaweza kurudi taratibu kwenye kiti. Rudi taratibu kwenye kiti. Umepoza.
Vilielekea kupooza. Sasa naona sasa moto mwingi mwili wangu tulipoanza kuomba.
Unaamini Yesu anafungua?
Mungu ananifungua.
Katika jina la Yesu Kristo ninaamuru kila aina ulemavu, kila aina upoza, naamuru kwenye mifupa, kwenye nyama, funguka kwa jina la Yesu. Get out. Jesus mighty name. Simama. Simama baba, usiogope. Simama kwa jina la Yesu. Hebu tembea.
Piga makofi na shangwe.
Tende tutembee.
Huyu Mungu ni Baba, huyu Mungu ni Baba,
Yesu makofi.
huyu Mungu ni Baba. Vigelegele kwa Yesu.
Huyu Mungu ni Baba.
Baba,
Huyu Mungu ni Baba.
Baba
Huyu Mungu ni Baba.
Mighty name of Jesus.
alikuwa hawezi kutembea, sasa anatembea. Piga vigelegele tena kwa Yesu. Muujiza, muujiza.
Mungu ni Baba.
Baba.
Mungu ni Baba. Huyu Mungu ni Baba. Huyu Mungu ni Baba. Huyu Mungu ni Baba.
Baba
Mungu ni Baba.
Yesu makofi, Yesu makofi.
Baba, kuna ushuhuda. Kuna mtu ametendewa muujiza huku.
Naam.
Kuna mama mmoja amekuja hapa.
Ndio.
Anasema mwili wake ulikuwa mzito, alikuwa na sukari, lakini baada ya wewe kufanya maombi hapa, sasa yuko mzima na anasikia wepesi kabisa.
Anasikia wepesi kabisa. Hebu atokee hapo mbele kidogo.
Ndio. Mama njoo.
Jesus.
Alikuwa anasema hawezi kutembea, sasa anatembea. Ndio huyo.
Mpe Yesu makofi.
Huyo.
Haleluya.
Huyo.
Shangwe, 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 shangwe.
Huyo. Mpe Yesu makofi. Oh. Haya ni maajabu. Nilisema kutoka leo historia yako inabadilishwa kabisa.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Mama, ulikuwa huwezi kutembea. Baada ya maombi sasa umefunguka.
Sasa hivi ni wa mzima kabisa.
Mpe Yesu makofi kabisa. Rudi mama na uzima huu. Haleluya. Nani mwingine ametendewa katikati yetu? Kama ametendewa, taona watumishi wanapita, mwambie tu nilikuwa na hiki na hiki. Nataka kuonyesha jinsi ambavyo Mungu alimfuata Gideon akajifunua kwake. Na watu wengi leo hapa Mungu amejifunua kwao, na ndio mwanzo wa Mungu kutembea na wewe, na historia yako inabadilika kabisa katika jina la Yesu.
Mtumishi wa Mungu, Baba Askofu, kuna mama mwingine ametendewa muujiza na Mungu aliye hai.
Ndio.
Anasema alipokuja hapa macho yake yalikuwa na shida
Macho yake yalikuwa hayaoni.
na miguu yake ilikuwa na matatizo, lakini sasa baada ya wewe kuomba sasa anatembea na anaona.
Haya. Na anaona.
Na ndio huyo hapo. Huyo hapo.
Yupo.
Huyo hapa. Tembea mama.
Mlete.
Tembea. Twende.
My God.
Huyo hapo.
Hebu mpe Yesu makofi kabisa.
Huyo hapo. Na kuna mwingine yuko hapa.
Ndio.
Na yeye alikuwa anaumwa magoti na kiuno.
Alikuwa na shida ya magoti na kiuno.
Lakini baada ya wewe kuomba sasa yuko huru na yuko hapa.
Ndio. Yesu amemgusa, Yesu amemgusa.
Tembea mama. Huyo hapo.
Huyo. Mpe Yesu
Vigelegele.
Huyo.
makofi wewe.
Huyo hapo.
Watokezee huko mbele.
Huyo.
Oh. Oh.
Huyu Mungu ni Baba. Huyu Mungu ni Baba.
Piga makofi wewe.
Huyu Mungu ni Baba.
Ni Baba, huyu Mungu ni Baba, huyu Mungu ni Baba, huyu Mungu ni Baba, huyu Mungu ni Baba,
Baba ye. Baba ye. Oh Baba ye.
Mtumishi wa Mungu, kuna mwingine.
huyu Mungu ni Baba.
Huyu Yesu ni wa ajabu, ametenda maajabu.
Yes, unaweza kuwarudisha hawa.
Mama huyu amesema yeye alipokuja hapa alikuwa na tatizo la kiuno na alikuwa ana shida, amekuja akiwa na maumivu makali sana.
Mungu akubariki kabisa. Amen. Ndio. Ndio. Ya kiuno.
Lakini mara baada ya wewe kuomba sasa Mungu amemfungua na huyu hapa sasa anatembea.
Ndio. Yesu amemgusa. Na anatembea.
Tembea mama.
Asante sana.
Tembea mama.
Njoo.
Huyu Mungu ni Baba.
Huyo. Huyo.
Huyu Mungu ni Baba.
Huyo.
Huyu Mungu ni Baba.
Huyu Mungu ni Baba, huyu Mungu ni Baba, huyu Mungu ni Baba, huyu Mungu ni Baba.
Baba. Baba. Baba ye. Baba ye.
Nilianziaga huko kijijini, yani nikaumia kiuno kikawa kinaniuma, kina miaka kinanitesa hivi sasa.
Kwa hiyo kikao kinakutesa kina miaka. Sasa tumeomba, umesikia, umefunguliwa.
Nimesikia kinaachia.
Kimeachia. Nani kakufungua mamangu?
Yesu.
Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi kabisa.
Mtumishi wa Mungu, kuna mwingine baba.
Nenda na uzima huo. Nenda na uzima huo, Mungu akubariki. Ndio, mwingine.
Kuna mwingine hapa.
Ndio.
Mama anasema madaktari walimpima, alikuwa na shida ya pingili za mgongo na mguu wake wa kulia.
Ndio. Pingili za mgongo.
Mguu wake wa kulia ulikuwa unawaka moto.
Ndio.
Lakini mara baada ya wewe kuomba sasa yuko huru.
Ndio. Yuko huru.
Na huyu hapa baba.
Hebu njoo mama.
Huyu hapo.
Huyo.
Huyo.
Mpe Yesu makofi wewe. Oh. Mama, ulikuwa na shida ya pingili ya mgongo.
Nilikuwa na shida pingili ya kwenye kiuno.
Ndio.
Nilienda kwa madaktari akasema vimeachia, na mguu wangu wa kulia ulikuwa unawaka moto sana na kujaa, lakini baada ya kuombewa na kufunguliwa nimepona kwa jina la Yesu.
Ndio. Sawa. Oh. Ndio. Umepona kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi. Kwa hiyo unaweza ukainama sasa. Mpe Yesu makofi Bwana. Nenda na uzima huo.
Mtumishi wa Mungu, kuna mwingine.
Ndio.
Ulipokuwa unasema kuna mtu ana shida ya macho.
Kuna mtu alikuwa na shida ya macho. Yes.
Mama huyu anasema yeye alikuwa na shida ya macho na alikuja hapa akiwa na miwani, Na bila miwani alikuwa hawezi kuona.
Ehe. Oh.
Sasa amevua miwani na yuko hapa anasema anaona.
Anaona.
Huyo hapo.
Mama njoo.
Huyo hapo.
Oh, we. Yesu makofi Bwana.
Anaweza Bwana wa mabwana. Anaweza.
Mama ulikuwa na shida ya macho.
Macho yalikuwa yananisumbua, sioni, navaa mawani kila siku.
Kwa muda gani mama?
Kwa muda mrefu tu.
Oh. Sasa tumeomba Mungu akakufungua, sasa ndio maana huvai.
Yani mpaka nimeondoa mawani sasa hivi sivai.
Umeondoa mawani sasa uko huru.
Sivai. Niko huru.
Mpe Yesu makofi. Shangilia Yesu kwa makofi wewe.
Mtumishi wa Mungu, Mungu ametenda tena.
Ndio.
Mama huyo anasema amekuja hapa, alikuwa na shida ya miguu miaka 10.
Ndio. Miaka 10.
Alikuwa akitembea anadondoka, anaanguka.
Oh.
Na hapa alipo amenionyesha ushuhuda kwamba siku za katikati hapa alianguka kwa sababu ya shida ya miguu. Lakini sasa ni mzima na yuko hapa, hata anaweza kurukaruka. Huyo hapo.
Mama njoo.
Huyo. Huyo.
Unaweza Bwana wa mabwana. Unaweza.
Mama ulikuwa na shida ya
Nilikuwa na shida ya miguu miaka 10.
miguu, ilikuwa inafanyaje miguu?
Inauma, siwezi hata kutembea wala kurusha miguu.
Oh. Wala kufanya hivyo huwezi.
Hata kufanya hivi mtumishi wangu.
Sasa tumeomba Mungu akakufungua.
Mimi juzi nimedondoka, alama hii hapa.
Ambao
Lakini nimedondoka kwa sababu ya miguu.
kwa sababu ya ile tatizo la miguu.
Namshukuru Mungu nilivyofika hapa, naona miguu yangu ni
Nani kakuponya?
Yes, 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 yes.
Nani kakuponya? Yesu Kristo aliye hai, aliyefufuka.
Unaweza Bwana wa
Cheza kidogo wewe.
Unaweza. Unaweza Bwana wa mabwana. Unaweza.
Mtumishi wa Mungu, kuna mwingine anasema yeye alikwenda Dar es Salaam kufanya kazi.
Yes. Sawa.
Alipofika Dar es Salaam walimtupia jini.
Haya.
Anasema aligundua kwamba ana magonjwa kwenye kifua chake na kifua kilikuwa kina shida.
Ndio. Ndio.
Lakini mara baada ya maombi sasa ni mzima na yuko huru.
Ndio. Na anajisikia yuko free.
Huyo hapo.
Mpe Yesu makofi wewe. Mpe Yesu makofi. Asante Yesu. Asante Bwana. Na si tu magonjwa. Kila mtu ameguswa hapa, uchumi wako unakwenda kubadilika.
Mtumishi wa Mungu, kuna mwingine.
Ndio.
Mama huyo anasema alikwenda hospitali, alikuwa na shida ya pingili za mgongo.
Ndio. Alikuwa na shida ya pingili ya mgongo.
Na hapa alipo ana kitu cha namna hii ambacho amepewa na madaktari.
Ndio. Oh, ya
Na alipokuja hapa alikuwa amevaa hiki.
oh.
Lakini baada ya maombi, ulipofanya maombi hapo, sasa yuko huru na huyo hapo.
Hey.
Huyo hapo, ili dunia ijue.
Mama kuja. Leta na hiyo nani?
Ili dunia ijue Mungu yuko hai. Huyo hapo.
Huyo. Amen. Mama, hii nani ndio ilikuwa ya kwako?
Ilikuwa kwangu mtumishi.
Wanaitaga nini hii kitaalamu? Wanaitaga nini hii?
Wanaita lumbar constant, lakini sijui zaidi hapo.
Ilikuwa inakusaidia
Ya uti wa mgongo, pingili na nyonga.
pingili na nyonga kwa sababu ilikuwa ina shida.
Ndio mtumishi. Ndio mtumishi.
Kwa muda gani mama?
Tangu mwaka jana.
Tangu mwaka jana.
Ndio.
Lakini umekuja hapa kwenye hivi viwanja kwa mkutano, Mungu akakugusa.
Mungu amenigusa, nimepona katika jina la Yesu.
Ulikuwa huwezi kufanya nini?
Yaani siwezi kuinama, niliambiwa nisiiname kabisa, na deki nikiwa nimesimama.
Unatumia zile nani za kudekia ukiwa umesimama.
Ndio.
Sasa hivi unaweza ukainama?
Nainama.
Hebu inama tu. Wow. Yesu makofi wewe. Mungu akubariki kabisa. Amen. Amen. Haya ni matendo ya ajabu sana. Mwambie mwenzako ni mwanzo wa mkutano.
Mtumishi wa Mungu, kuna mtu mwingine.
Yes.
Anasema yeye alikuja hapa alikuwa na shida ya kichwa.
Alikuwa na shida ya kichwa.
Na mara nyingine kichwa kikimshika mpaka taya zake zinapata shida.
Oh.
Lakini mara baada ya maombi sasa yuko huru.
Ndio.
Na huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo.
Sasa hana shida tena. Hebu njoo bwana. Wow. Pe Yesu makofi. Kwa shida ya kichwa kimeondoka.
Unawe.
Amina. Amina.
Ilikuwa ni shida gani?
Yaani kichwa kilikuwa kinauma hapo afu na hizi kamba zinapita mfutazi zinashika.
Kama vile umebanwa. Kwa muda gani my friend?
Imekuwa ni muda mrefu.
Muda mrefu. Lakini sasa baada ya maombi Yesu amekufungua.
Yesu ameni.
Unajuaje Yesu amekufungua?
Ile hali naiona mimi mwenyewe.
Unaiona wewe uko huru.
Niko huru.
Hallelujah.
Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi.
Hivi ndivyo mtumishi wa Mungu alivyohitimisha mkutano huu, hii ikiwa ni siku ya kwanza.